Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu bado wako kimya sana. Hebu inua mikono juu. Asante sana. Ninashukuru sana uongozi kwa kutupa nafasi mapema kabisa kukingali na jua ili tuweze kusema yale yaliyoko ndani ya mioyo yetu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Bwana apewe sifa. Imani inakuja kwa kusikia na watu lazima wasikie neno la Mungu. Sasa leo ataanza mhubiri namba 1, alafu mimi nitakuja baadaye. Ninaomba sasa tumpokee kwa makofi, alafu atupe kile ambacho yuko nacho. Tushangilie basi watu wa Mwanza. Hapo sawa. Karibu sana.
Futa machozi, nyamaza, funga mkanda, simama, usiwaze kukata tamaa, atajibu. Usitazame magumu mama, macho yako mtazame Bwana, atatenda. Futa machozi, nyamaza, funga mkanda, simama, usiwaze kukata tamaa, atajibu. Usitazame magumu mama, macho yako mtazame Bwana, atatenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Yesu atendaye miujiza. Yeye peke yake anaweza kutenda. Aliyetenda kwangu anaweza na kwako jioni ya leo. Weka moyo wako tayari kwa Bwana na yeye atakwenda kukutendea. Sasa naomba niendelee na ushuhuda pale ambapo niliachia jana. Nilisema kwa habari ya harusi ya Justin, namna ambavyo iliweza kufanyika na nikaimba pale kwenye kwaya na nikamaliza, wakaenda kuishi na mke wake. Nami nikawa nimesema ya kwamba Mungu, ninakutamani unipe E mwenzangu kama ambavyo umempa Justini J mwenzake. Na ndivyo ambavyo ikatokea baadaye. Kama unakumbuka, nilikuwa nimesema pale nyuma kabla ya kuelezea harusi kwamba ilifika wakati kijana Erasto akawa amekuja kanisani, na wakati amekuja tulikuwa kwenye mazoezi ya kwaya, na wakati anaingia mara ya kwanza nilisikia kumpenda, moyo wangu ulishtuka sana. Na nikakwambia kwamba niliendelea kumuomba Mungu na kukataa lile jambo kwamba huyu mtu kwanza simfahamu na inawezekanaje nikajisikia kumpenda kiasi hiki. Nikawa ninaendelea kupingana na jambo hilo kwenye maombi. Na baada ya kuendelea kuomba kwa muda mrefu, nikawa ninapisha, nikionana naye yule anatokeza njia hii, ninakatiza njia nyingine. Nadhani nilikuwa nimeishia hapo. Wangapi wanakumbuka hilo? Sawa. Sasa ikafika wakati kwa namna ambavyo Mungu anajua mwenyewe aliunganisha vipi, Erasto akawa amekuja akaniambia, nina mazungumzo na wewe, nataka tuzungumze. Wakati ananiambia hivyo, nikawa nimekwisha kugundua kwamba anataka kuongea nini na mimi, kwa sababu tayari nilikwisha kumpenda. Sasa tukakaa mahali, akaanza kunieleza kwamba dada, nakupenda, nataka nikuoe. Na tulijitambulisha kwanza pale, maana tulikuwa tunafahamiana tu ile kukutana kanisani na nini. Basi akaniambia hivyo, nikamwambia kaka, mimi kuna jambo ambalo kama Mungu hatanifanyia sitaolewa. Kamwambia kuna jambo ambalo namuomba Mungu, kama sitatendewa jambo hilo mimi sitaolewa. Akaona kama vile sijapenda, labda sijampenda, basi natafuta tu kisingizio cha kumkataa. Lakini yeye alikuwa agundui, na mimi nilikuwa sitaki kumwambia kama nimeathirika. Najua nikimwambia nimeathirika Ataondoka. Lakini nikimwambia niko tayari, haitawezekana kwa sababu mimi ninalo tatizo. Na tayari kabisa yuko amejaa ndani ya moyo wangu. Nilimwambia Mungu kama kweli Erasto hataondoka ndani ya moyo wangu, nikisema ndani ya moyo wangu unanielewa kwamba nilimpenda. Nikamwambia Mungu kama Erasto hautamuondoa ndani ya moyo wangu, maana yake ninakuomba uniponye, basi umtunze mpaka nitakapopokea uponyaji, maana utakuwa umekwisha kuniandalia kwamba ni mume wangu. Nikiwa naendelea kuomba hilo jambo na kumkataa Erasto ndani yangu, ndivyo anavyoendelea kujaa ndani yangu. Kwa hiyo alipokuja kuniambia jambo hilo la kutaka kunioa, niligundua kabisa ya kwamba huyu ni mume wangu, lakini nikimwambia hapana ataondoka, ataenda kutafuta mwingine. Nikimwambia ndio, haitawezekana kwa sababu nina tatizo. Kwa hiyo nikamwambia mimi nina jambo ambalo Mungu asiponifanyia sitaolewa. Hakugundua ni jambo gani, akaona kama simpendi. Kwa hiyo akawa anakuja mara kwa mara akiwa anataka majibu, lakini mimi simpi jibu la ndio wala simpi hapana. Kinachofanyika ni kwamba naendelea kumkamata katika maombi kwamba Mungu mfunge macho yake asione mahali pengine. Yeye agundui hilo, ila anaona kama nampotezea muda tu. Nakumbuka baada ya muda mrefu sana tulikaa muda mrefu sana akiwa anafuatilia jambo hilo, jibu la ndio au hapana, sasa nimwache huru. Lakini akafika wakati akawa amekata tamaa kabisa. Nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa sina simu ya mkononi, lakini yeye anayo. Kwa hiyo alikuwa akiwasiliana na mimi mara nyingi kwa kuandika message au barua fupi. Kwa hiyo akaniandikia maneno ya hakunitukana, lakini alikuwa ni maneno ya kunikatisha tamaa kwamba nisifikiri kuhusu yeye, wala hata ikiwezekana nisisalimiane naye, maana amekwazika, amechukia. Simwambii ndio, simwambii hapana, endelea kumpotezea muda. Akawa ameniandikia barua ya kunikatisha tamaa kabisa. Lakini mimi nilisoma ile barua, alafu cha kushangaza nikaijibu kwa hekima ya ajabu. Hiyo hekima ilikuwa ni ya Mungu peke yake, sio mimi. Lakini niliijibu vizuri, alafu nikaweka na maandiko juu yake. Ukiokoka Bwana ni kuzuri, maana Yesu anakuwa amekufundisha kila kitu. Amua kumpa Yesu maisha yako jioni ya leo, maana anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Haleluya. Aha, kwa hiyo nikaandika barua vizuri, nikaweka na maandiko pale. Anasema aliposoma yeye mwenyewe akajisikia anaendelea na mimi bila kuambiwa ndio, bila kuambiwa hapana. Tuliendelea mwaka mzima na miezi mitatu ndo majibu yanakuja kutokea. Lakini wakati huo, wakati nampa majibu hayo yasiyokuwa na ndio wala hapana, mimi naendelea kung'ang'ana na Mungu na kumtafuta Mungu kwa habari ya uponyaji. Naendelea kumwambia Mungu uniponye, lakini nikiendelea kuyachunguza maisha yangu kama niko sawa mbele za Mungu, kama niko mtakatifu, na ikiwa kuna mahali popote nimekwenda kinyume, labda hata kwa kumfikiria mtu vibaya, nilikuwa ninarudi mbele za Mungu kwa toba. Nilikuwa nimejikita kanisani nikiamua kuyaweka maisha yangu kwa Mungu. Sikutaka kujichanganya changanya na mambo mengine yasiyofaa. Nikaamua kwamba nimeamua kuokoka, basi niishi kama mtu ambaye ameokoka, nisiyachanganye maisha ya wokovu na maisha ya duniani. Ndivyo ambavyo nilikuwa nimekusudia. Nikasema Yesu, nitakutumikia wewe, na kwa sababu umesema atakayekutumikia utamheshimu, basi ninaamini heshima yako ya uponyaji itafanyika juu ya maisha yangu. Kwa hiyo nikaendelea kumtafuta Mungu hivyo. Kwa kufupisha tu, ikafika wakati fulani tukawa tumealikwa kwenye huduma mahali, na ndipo ambapo Mungu alikuwa amekusudia kuniponya mahali pale kwa maombi yale yote ambayo nilikuwa nikiomba kwa muda mrefu, na maombi ambayo mchungaji wangu Valentine Mbuke alikuwa akiniombea kwa muda mrefu. Ikafika wakati Mungu akaona sasa atoe majibu ya maombi yangu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya pili ya semina, akasimama mchungaji akasema hapa, alikuwa ni mchungaji mwingine, akasema hapa kuna mtu ambaye Mungu amekusudia kwenda kumponya. Nakwambia niliogopa kutoka mbele, maana alikuwa anatuita mbele. Akasema hapa kuna watu wawili ambao wameathirika, wana virusi vya ukimwi, na Mungu amekusudia kwenda kuwaponya, waje hapa mbele, watakwenda kupokea uponyaji wao. Mimi niliogopa. Nikaogopa kwa sababu nilikuwa na wanakwaya wenzangu, kulikuwa na huduma fulani tunafanya mahali. Nikaogopa kutoka mbele. Akili ya kishetani inaniambia kwamba je, ukitoka mbele ukiombewa usipopona, hawa wanakuwa wenzako wote stahili watajua wewe ndio mwathirika.
Nikiwa na akili yangu inaniambia kwamba hawajui, kumbe kuna baadhi ya wanakuwa wanafahamu, kwa sababu walimuuliza yule kaka wa kwanza Justini, kwa nini umeachana na Esther, akawa amewaambia. Kwa hiyo kumbe wengine wanafahamu, mimi najua hawafahamu wote, lakini kilichokuwa kinanizuia pale kwenye kiti ni shetani, ambaye hata siku ya leo anakuzuia unapoitwa hapa mbele kuokoka. Unasema hapana, sitoki. Hivi marafiki zangu watanifikiriaje nikiokoka? Hivi ndugu zangu watafanyaje? Hivi kwani si nitafukuzwa nyumbani? Yuko Esther mahali hapa ambaye alifukuzwa nyumbani na Yesu akanipatanisha na wazazi wangu na nikarudi nyumbani. Mpaka sasa wazazi wanatutegemea sisi, wakipata jambo lolote wanasema Erasto na Esther mko wapi? Fanyeni maombi. Mungu anaweza kukupatanisha na wazazi wako. Hilo sio jambo la kuogopa. Mimi niliogopa nikasema hawa wanakuwa wenzangu watafahamu kwamba ni mimi muathirika. Nikaogopa, nikang'ang'ana na kiti pale. Kwa kadri ambavyo naendelea kung'ang'ana na kiti ndivyo ambavyo moyo wangu ulikuwa nasikia kama kupasuka, kwa sababu ni mimi nilikuwa natakiwa kutoka mbele, lakini nimeng'ang'ania pale kwenye kiti. Nikafika wakati akamaliza, akaitwa mtu, yule mtu mmoja akatoka, maana walitakiwa wawili pamoja na mimi. Akatoka mmoja akaombewa, akaambiwa nenda kapime wewe ni mzima. Tulipomaliza ibada pale, tumerudi mahali tunapumzika. Kwa kweli nilikuwa sina amani kabisa. Nimeishiwa na amani, kaambia Mungu nisamee. Nimefanya moyo wangu kuwa mgumu kwa kuogopa wanadamu. Naomba unisamee. Najua uliweza kuniponya mahali popote ulipotaka, lakini uliamua kuniponya siku ya leo, na mimi nikafanya moyo wangu kuwa mgumu kwa kuogopa wanadamu ambao hawataweza kunisaidia kitu chochote. Nikatubu, nikamwambia Mungu nisamee, na kwa sababu umekusudia kuniponya katika semina hii, ninaomba Bwana uniponye na mapenzi yako yatimie. Ilikuwa ni semina ya wiki nzima. Nikaamka siku nyingine ya tatu, siku ya nne, bado ninaugua moyo, sina amani, chakula siwezi kula. Uko muujiza wa Mungu jioni ya leo uliokusudia katika maisha yako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hao wanadamu unaoogopa hawatakusaidia kitu chochote. Zaidi watakuacha. Hata kama mtu amekupenda namna gani, hawezi kuzikwa pamoja na wewe uliyekufa. Hawezi. Kwa hiyo mimi nikawa nimetubu sana, nikamwambia Mungu nisamee. Nisamee. Ulilokusudia kulifanya kwangu lifanye. Ikafika siku ya 4, ya 5, siku ya 8 ya semina asubuhi, nikaamka nikiwa na amani sana moyoni mwangu. Nikamwambia Mungu asante, kwa sababu hii amani inaniashiria kwamba unakwenda kuniponya leo na katika semina hii. Kweli tulikwenda kwenye semina, akasimama mchungaji mwingine na mwingine na mwingine. Mchungaji wa mwisho kusimama alikuwa tofauti kabisa na yule aliyeniita mara ya kwanza. Unaona Mungu alivyo ajabu. Maombi yaliyofanywa na mchungaji Valentine Mbuke yamekwenda kuendelea kufanya mnyororo mpaka kufikia wakati ambao Mungu amekusudia mwenyewe kuniponya na akaamua kuniponya siku hiyo. Nakumbuka mchungaji akawa ameita mahali pale akasema, hapa kuna mtu ameathirika na virusi vya ukimwi, lakini hapo hapo alipo Mungu anakwenda kumponya, akae tayari kupokea muujiza wa uponyaji. Kwa kweli mimi nilikuwa nimekwisha kupiga hatua, yani nataka kwenda mbele. Nilijua yule mchungaji na yeye anaita mbele. Nikawa tayari nimekwisha kupiga hatua, naenda, siogopi saa hiyo mtu yoyote, maana niliona mtu hata nisaidia kitu. Kwa hiyo akasema hapo hapo ulipo kaa tayari kupokea uponyaji wako. Najua wale walioko pembeni yangu walifahamu kabisa huyu dada ndo muathirika, kwa sababu sikuogopa. Nilimshukuru Mungu kwa sauti, nikasema Mungu asante kwa machozi mengi, nikamwambia Mungu asante, maana unakwenda kuniponya. Nitakaporudi nyumbani nakwenda kupima mimi ni mzima. Ilikuwa ni tarehe 20, tarehe 15 mwezi wa 12 2003. Tulitoka kule kwenye huduma tukarudi nyumbani. Tarehe 16 nikawa na tafakari namna gani nakwenda kupima wapi. Tarehe 17 nikaenda katika hospitali mojawapo kati ya hospitali ambazo nilipima nikiwa nina virusi vya ukimwi. Kama ambavyo mume wangu aliwaambia jana, nilipima zaidi ya mara 7 nikakuta nina tatizo la ukimwi. Na baadaye baada ya kupokea muujiza nilipima zaidi mara nyingi tu. Kwa hiyo nikarudi pale kwenye hospitali mojawapo nilopima, nikaenda nikapeleka vipimo vyangu. Baada ya kunipima wakakuta majibu yangu negative, hakuna virusi vya ukimwi. Yesu ameviondoa.
Unajua, sikufurahi, sikucheka, sikulia. Yani nilikuwa kama vile nimepigwa na mshangao wa ajabu. Hivi ni kweli? Kuna mambo ambayo Mungu anasema katika maisha yetu hata kwa kupitia watumishi wa Mungu. Mungu anasema na sisi alafu tunakuwa kama vile hatuamini amini. Mungu ni wa kweli. Nataka nikuthibitishie Mungu ni wa kweli. Anachosema katika neno lake ndivyo anavyotenda. Yeye si muongo, yeye si dhalimu, anafanya sawa sawa na anavyotaka yeye mwenyewe. Ndio majibu yangu yako sawa, sina virusi vya ukimwi. Nilitoka mahali pale nikaenda kwa mchungaji wangu, Mchungaji Mbuke. Nikamwambia mchungaji, nimepima na nimekuta kwamba sina virusi vya ukimwi. Wale watu niliwaelezea kwamba mimi nilikuwa mwathirika, kwa hiyo wakatamani sana nirudi. Wakaona kama majibu yao labda siku hiyo vipimo vyao vina shida. Wakaniambia hebu rudi baada ya miezi mitatu uje kuangalia tena, huenda ikawa kuna virusi bado. Kwa hiyo nikatoka pale nikamwambia mchungaji, nimepima, nimeambiwa majibu yangu ni haya. Mchungaji akamshukuru Mungu pale pamoja na mimi, na nikamwambia kwamba natakiwa kurudi baada ya muda fulani. Kwa hiyo wakati huo nimekwambia sikuwa na machozi, yani sikuwa hata na maneno, yani niko nimekaukiwa. Nikamwambia Mungu, yamkini kwa sababu nililia sana wakati nakuomba uniponye, labda ndio umenifuta machozi yangu au vipi? Maana sina hata maneno ya shukurani, nimekaa nimeshangaa tu. Nikakaa miezi mitatu kama ambavyo hospitali waliniambia. Nikawa ndani ya miezi mitatu wakati nasubiria iishe ili nirudi kupima tena, niliona mabadiliko katika afya yangu. Sikukwambia tu, lakini nilipitia changamoto ambazo waathirika walipitia. Nilikuwa ni mtu wa mateso na magonjwa mengi ya mara kwa mara, homa zisizoisha. Lakini katika hiyo miezi mitatu nasubiri kurudi tena, nikaona Mungu ananibadilisha, Mungu ananiponya, Mungu ananisafisha. Nilikuwa natokwa na madonda yanabaki alama katika mwili wangu, lakini ndani ya hiyo miezi mitatu niliona damu ya Yesu inayosafisha ikinisafisha kabisa na kuniweka safi. Ndipo nilipogundua ya kwamba kweli damu ya Yesu inasafisha. Nikawa safi, nikawa siumwi mara kwa mara kama ambavyo nilikuwa naumwa mwanzo. Miezi mitatu ikaisha, nikarudi tena hospitali. Nikaenda kupima tena, nikakuta majibu yangu negative. Hakuna virusi vya ukimwi. Yesu ameviondoa. Hapo ndipo nilikuwa nina furaha ya ajabu na shangwe ya ajabu. Nikasema Mungu asante kwa sababu umeamua kuniponya na umeniponya kweli. Nikawa namshukuru Mungu sana. Nilirudi tena kwa mchungaji, nikamwambia mchungaji, vipimo vyangu vya pili hivi hapa, nimepima na niko sawa. Mchungaji akamshukuru Mungu pamoja na mimi pale. Lakini kiu yangu na shauku yangu sasa inaelekea kwa Erasto, kwamba nilimweka pending kwa muda mrefu akisubiri jibu lisilokuwa na ndio wala hapana. Sasa ninatamani nirudi kwa Erasto nikamwambie Erasto, sasa niko tayari kuolewa na wewe. Mchungaji akaniambia, mwanangu, ninaomba utulie kwanza. Hebu ngoja kwanza nimuite Erasto, nimwambie muende mkapime pamoja, alafu utakapokuja kumweleza awe na yeye amekwisha kuhakikisha majibu yako. Asante mchungaji kwa hekima hiyo. Hebu tumpigie mchungaji makofi. Basi akamuita Erasto akamwambia, nimesikia kwamba mna muda mrefu mnaendelea kufuatiliana, kuchumbiana. Hebu ninaomba mkahakikishe kwanza vipimo vyenu, alafu mje tuone nini kitakachowezekana. Basi tukaenda pamoja tukapima vipimo vyetu, vikaonekana viko sawa. Erasto yuko sawa na mimi niko sawa. Akahakikisha Erasto kwamba niko sawa. Tukawa tumekubaliana, ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2004, baada ya mwaka mpya, baada ya ibada ya mwaka mpya, tukae pamoja tuzungumze, niweze kumpa majibu yake. Na alikuwa akifurahia sana siku hiyo kwamba leo Esther ameamua kuniita eti azungumze na mimi. Akili yake nadhani ilikuwa imejaa sasa kwamba hapa nakwenda kupewa majibu. Kwa hiyo tukakaa tukaanza kuzungumza, nikamweleza kwamba sasa niko tayari. Na ilibidi ni lazima nimweleze kwa nini sikuwa tayari mwanzo. Kwa hiyo wakati naendelea kuelezea, kulikuwa na hali ya hewa ya kawaida kule kwetu Arusha, hakuna joto sana kama huku. Akaanza, alikuwa amevaa jacket. Kwanza alikuwa na nchifu mkononi pamoja na jaketi lake amevaa, akawa anafutafuta tu jasho. Nikaona mimi akili yangu hainipi kwamba huyu mtu ana pressure wala nini, mimi naendelea zangu tu kueleza.
Nimalize mambo yaendelee, harusi ifungwe. Mwenzangu akawa anafuta jasho hivyo, ikafika mahali akatoa jaketi lake akaweka pembeni. Kumbe akili yake inamwambia kwamba huyu dada amalize kuongea, yani anatamani nimalize kuongea niondoke. Anawaza itakuwaje, nitaoaje mtu ambaye ameathirika na virusi vya ukimwi? Kwani hata wewe hapo kama umeamini kwamba nilikuwa na virusi vya ukimwi, si unawaza inawezekana bado kuna kaukimwi ukimwi kapo. Ni hali ya kibinadamu kwamba hata mimi nilikuwa nawaza kama ingekuwa ni mimi na Erasto ananiambia kwamba Esther, nilikuwa nimeathirika na virusi vya ukimwi, sasa nimepona, nataka nikuoe. Kwa kweli mimi nisingesubiri, nisingefuta jasho wala kutoa jaketi, ningeondoka tu moja kwa moja nikimbie. Angekuwa hapa karibu huwa nampongeza katika hilo, high five ya mbali. Kwa kweli wewe ni shujaa. Akavumilia pale, lakini anatamani nimalize kuongea niondoke, kwa sababu hawezi kuoa mtu wa namna hii. Kwanza anawaza atamwambia nini, atawaambia nini wazazi wake, atawaambia nini marafiki zake, hata wale watu wanaofahamu kwa habari ya hali yangu, afya yangu mwanzo, atawaambia nini? Kwa kweli hali ya kibinadamu ni ngumu. Lakini akasubiri nikamaliza pale, akanisindikiza, nikatoka zangu nikaenda ninapoishi. Baada ya hapo akawa ameadhimia moyoni mwake kuniacha kwa siri bila kuniambia. Kama Yusufu alivyoamua kumwacha Mariamu mama yake Yesu kwa siri baada ya kugundua kwamba ana ujauzito wa Yesu. Akasema huyu sitamwambia, namwacha tu. Kule kwetu wanasema mazima. Basi wakati amefikiria hivyo, anasema usiku huo hakulala, akipata muda atakwambia mwenyewe. Mungu akawa amesema naye kwa habari ya kuendelea na mimi. Baada kama ya siku mbili tukawa tumekutana mahali, tukawa tunasalimiana, akaniambia nilikuwa nimekuacha lakini sasa tunaendelea. Nikasema ulikuwa umeniachaachaje? Mbona hukuniambia mapema? Lakini akanielezea sasa namna ambavyo ilikuwa ni changamoto, na mimi nikamuelewa. Basi tukaamua pale tukaendelea, na baada ya hapo tukarudi kwa mchungaji wetu kumweleza kwamba sasa tuko tayari kwenda kuoana. Tukapewa barua ambayo ilikuwa sealed, imefungwa, hatujaisoma. Tukatakiwa kuipeleka hospitalini, na hospitali kule wakatupima na vipimo vyetu wakaviweka, wakiwa wamesealed kabisa ile barua bila sisi kusoma. Tukaipeleka kwa mchungaji. Wakati mchungaji anasoma pale, jamani mimi ni mwanadamu kuna ile hali ya wasiwasi. Nikasema hivi Mungu wangu, kama haya majibu na yenyewe yanaonyesha kwamba ni positive itakuwaje? Mchungaji akasoma yale majibu akaanza kutikisa kichwa hivi, akasema yes. Nikasema haleluya, Yesu ameniponya na amenipa na Erasto wangu niliyempenda kwanza. Basi akaturuhusu tukafunga ndoa, akasema mtafunga ndoa yenu tarehe 25, 23 mwezi wa 7 2005. Ndipo ambapo tulifunga ndoa yetu. Na wamama wajawazito mnafahamu jamani, kule hospitalini lazima kwenda kupima afya zenu na waume zenu. Nilipima zaidi ya mara mbili kwa mtoto wa kwanza, nilipima zaidi ya mara mbili kwa mtoto wa pili, nilipima zaidi ya mara mbili kwa mtoto wa tatu na mtoto wa nne. Mimi ni mzima. Yesu Kristo ameondoa adha na mateso niliyokuwa nayo mwanzo, na akanifungua na kuniweka huru, akaniponya na kuniondolea virusi vya ukimwi. Ndivyo ambavyo anaweza kufanya kwako jioni ya leo. Anaweza kuondoa shida ulionayo, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni mateso ya namna gani. Kwa kifupi, nimeelezea habari ya matendo makuu ya Mungu. Nataka nikwambie kitu ya kwamba sijatengenezwa au kuwekwa au kupangiliwa maneno au kupewa pesa ili nikuvute wewe kwa Yesu. Hapana. Hata kama usipokubali kumpokea Yesu, wako watu ambao watampokea Yesu jioni ya leo. Wako watu ambao watasarenda na kusema Yesu, tuko mahali hapa. Lakini ujue ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kila goti litapigwa mbele zake. Ukikataa leo kumpa Yesu maisha, wengine watakubali kumpa Yesu maisha, lakini Hukumu. Amua kumpa Yesu maisha yako jioni ya leo, maana Yesu anakupenda. Mungu awabariki sana.